Hatimaye bikira mwenye umri wa miaka 70 amepata upendo wa kweli. Huwezi kuamini jinsi maisha ya bibi huyu yalivyobadilika ndani ya muda mfupi. Imekuwa ngumu kwa watu kuamini muujiza huu kwa bibi mwenye umri wa miaka 70. Bibi huyu alizaliwa akiwa na afya nzuri, lakini haikuwa hivyo siku zote. Ilifika wakati alishindwa kutembea kabisa na kuishi maisha ya kutambaa. Kutokana na ulemavu, alishindwa kupata mpenzi, kwani alitaka kuwa na mwanaume ili atengeneze familia na kupata watoto kama watu wengine wa kawaida. Lakini hii ilibaki kama ndoto. Ndiyo maana akafikisha umri wa miaka 70 bila kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yoyote. Baada ya kuona jinsi anavyopata shida kwa kutambaa, tuliamua kumletea kiti cha magurudumu, na sasa anaweza kwenda popote anapotaka. Na sio kiti cha magurudumu tu, bali bibi huyu alipewa msaada zaidi kuanzia vyakula, mafuta ya kupikia, toilet paper, leso na mengineyo. Pesa zilikusanywa kupitia link ya Giving Life, na mwanamke huyo hakuamini kama angechangiwa pesa zote hizo za kumsaidia kila siku. Anasema kwa siku zake zote alizowahi kuishi kwenye sayari hii, basi leo ni siku ya furaha zaidi ambayo haikuwahi kutokea. Na huu ndio mrejesho.
Wari uzi ko tuzagaruka vuba?
Yewe, sinabitekerezaga ko nirirwaga mvuga nti se ba bantu.
Ni mara yetu ya pili kurudi kumtembelea bibi huyu. Wakati wa udogo wake hakuna mtu yeyote aliyejua kuwa ana tatizo la kiafya, ila kiukweli hali yake ilibadilika ghafla na akashindwa kutembea. Kutokana na alizaliwa katika familia maskini, wakati wa kuanza shule ulipofika, wazazi hawakuwa na uwezo wa kumnunulia kiti cha magurudumu, na hiyo ni moja ya sababu kubwa iliyomfanya asisome. Baadaye alikuwa na matumaini ya kuolewa na kupata watoto. Kadri muda ulivyoenda, aligundua kuwa huenda asipate mwanaume wa kuwa mume wake. Hivyo akaamua kufuta mawazo ya kupata mwanaume wa kumuoa, na aliamua kukaa hivyo hivyo. Alikuwa ni mtu wa kufanya ibada sana, na akawa na wazo la kujiunga na masista, lakini ilishindikana, kwani ilimbidi awe amemaliza angalau elimu ya sekondari ili aweze kujiunga na masista. Hapo awali maisha yake hayakuwa magumu, kwani aliishi na wazazi wake. Walikuwa wakimsaidia kwa kila kitu kilichokuwa ndani ya uwezo wao, lakini kwa vile walikuwa ni wazee sana, muda ulifika wakaaga dunia. Hivyo akaanza kuishi peke yake. Tangu hapo maisha yakawa magumu mno, kwani alibaki peke yake na kuhama kwake kulikuwa ni kwa kutambaa, na huku akiwa hana kazi yoyote inayoweza kumuingizia kipato. Mwanamke huyu mzee alitushirikisha historia fupi ya maisha yake ambayo haikuwa nzuri hata kidogo. Leo tunafunga safari nyingine ndefu kurudi tena eneo hili ambapo Genevieve mwenye umri wa miaka 70 anaishi. Tunafahamu kuwa anahitaji msaada zaidi, na ndiyo maana hatukuja mikono mitupu. Tumemletea vitu mbalimbali ili kumfanya atabasamu na kuyafurahia maisha. Wakati uliopita tulitangaza na kuchapisha hadithi yake, na watu waligundua kuwa bibi huyu alikuwa na changamoto ya maisha, na ndiyo maana tulianzisha kampeni kupitia givinglife.com kumchangia bibi huyu mwenye umri wa miaka 70. Hivyo watazamaji wetu waliamua kumchangia. Na kwa kuwa tunajua ni vigumu kutoka kwa urahisi na kwenda sokoni, tuliamua kumnunulia baadhi ya mahitaji ya kila siku, yakiwemo magunia ya mchele, unga wa mahindi, sukari, chumvi, sabuni, mafuta ya kupikia, toilet paper, biskuti, maziwa, miswaki na mengine zaidi ili kumsaidia katika siku chache zijazo. Lengo letu siku zote ni kuwasaidia wanyonge kwa kuwapa matumaini na kuwafanya watabasamu. Na ndiyo maana givinglife.com ipo kwa ajili yao.
Kikongwe huyu alibaki akishangaa na kufikiri kuwa alikuwa anaota mchana, huku akituona tuko pembeni yake na akifikiri yaliyokuwa yakifanyika pale siyo ya ulimwengu wa kweli. Lengo letu la kwanza lilikuwa ni kumsaidia kupata kiti cha magurudumu, na ndivyo tulivyofanya. Tulimletea kiti kipya cha magurudumu ambacho kitakuwa kikimsaidia kutoka sehemu moja hadi nyingine na kwenda maeneo tofauti bila kutambaa. Huenda bado hajachelewa, anaweza kupata mpenzi wa maisha yake, maana atakuwa akitembea maeneo tofauti, na hiyo itakuwa hadithi ya kushangaza ikiwa atapata mtu wa kumpenda kweli. Na ingependeza sana, kwani tungehakikisha tunawasimamia kwenye harusi yao na kuwaunga mkono ili waishi kwa amani na furaha kwenye ndoa yao. Bibi huyu bado anahitaji makubwa mno, kwani anahitaji kwenda hospitali kwa ajili ya afya yake, na hiyo inahitaji pesa, na ndiyo maana pesa hizo zitamsaidia ili maisha yaendelee kama kawaida.
Cyane mbona ukuntu nabivuga we, yo kubashimira cyane.
Bibi huyu mwenye umri wa miaka 70 anasema siku hii itaingia katika historia kama moja ya siku zake bora zaidi katika sayari hii, na alichukua fursa hii kuwashukuru wote waliochangia kwenye Giving Life ili kuyapa maisha yake thamani na kuweka tabasamu usoni mwake. Bibi huyu ana furaha na anaongezea kuwa alikuwa amepoteza matumaini na aliona maisha hayana maana, lakini tangu Afrimax ilipomtembelea na msaada kutoka Giving Life, anasema hakuwahi kufikiria kwamba siku moja angekuwa na maisha kama haya. Na kwa sababu alikuwa na maisha duni, anasema kupatiwa msaada kumemuongezea siku za kuishi, kwani angekufa mapema.
Yaba umufasha dore uko meze, aho mba mwahabonye, aho ndara mwahabonye.
Bado anahitaji msaada wako, kwani anaishi katika nyumba chakavu. Ili kumchangia bibi huyu kupata nyumba mpya kwa ajili ya usalama wake, basi atachangiwa kupitia link ya Giving Life iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye komenti ya juu kabisa. Hakuna kitu kinachoinua roho au kuipa hisia, uchangamfu na ushindi kama kubadilisha maisha ya watu wengine. Kiukweli, kwenye historia, hata kwenye vitabu vya dini, watu wakubwa duniani hawakutaka kuishi vizuri wenyewe. Walichokuwa wakifanya ni kutenda mema kwa wengine na kuwa karibu na Mungu. Asante kwa kutizama. Na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.